فتعالى الله الملك الحق. ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام ala rasulillah. Baada ya kusoma kwa ufupi katika kitabu cha At-Taisiru fi Masaili al-Haidh wan Nifasi ma'a Masaili al-Istihadha kuhusiana na mada ya hedhi, bismillah, tunaanza kusoma mada ya nifasi. Mtunzi amesema, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, babu nifasi, huu ni mlango wa nifasi. Huu ni mlango unaoelezea kuhusiana na damu ya nifasi. Annifasu huwa damu alkhariju min rahimi almar'a ba'da alwilada, nifasi ni damu yenye kutoka kutoka kuna fuko la uzazi la mwanamke baada ya kuzaa. Kwa hiyo kuna tofauti baina ya damu nifasi na damu talqi. Damu nifasi ni inayotoka baada ya kuzaa, ama damu inayotoka wakati wa kuzaa na inayotoka wakati wa uchungu, hii haiitwi damu nifasi, bali ni damu talqi, damu ya uchungu, ni damu ya ugonjwa, isipokuwa ikiwa imeungana na damu ya hedhi kabla yake. Wala yatahaqqaqu kaunu dami nifasan illa bi arba'ati shurutin al-atiya, wala haihakikiki, haithibiti kuwa damu ni nifasi, haiwi damu ni nifasi isipokuwa kwa sharti nne zifuatazo. Sharti ya kwanza, an yakuna khurujuhu ba'da faraghi rahimi min alwilada, kuwe kutoka kwake hiyo damu ni baada ya kumaliza fuko la uzazi kuzaa, yani iwe huyo mwanamke tayari ameshazaa watoto wote, ikiwa ni pacha iwe tayari kashawatoa wote. Ikiwa ameshawatoa wote ikatoka damu, hapo ndiyo itahesabiwa kwamba ni nifasi. Ama lau kwamba amezaa akatokwa na damu halafu akazaa tena kabla ya kupita miezi 6, hii damu iliyotoka huku nyuma haihesabiwi kwamba ni nifasi, bali hiyo itahesabiwa kwamba ni hedhi, lau itatimiza sharti za hedhi. Sharti ya pili ili ihesabiwe damu ni nifasi, an yakuna khurujuhu qabla inqidai 15 yawman min faraghi rahimi, kuwe kutoka kwake hiyo damu ni kabla ya kumalizika siku 15, kabla ya kupita siku 15 tokea kumaliza kuzaa, tokea kumaliza fuko la uzazi kizawa. Yani lau kwamba baada ya kuzaa huyu mwanamke akakaa tahara kwa muda wa siku 15, yani kakaa siku 15 bila ya kutokwa na damu hata muda wa kutema mate, hajatokwa na damu hata kidogo. Lau itakuwa hivyo kwa muda wa siku 15 ndipo ikaja ikatoka damu, basi hiyo damu iliyotoka haihesabiwi kwamba ni nifasi, hiyo itakuwa ni hedhi, na ikivuka siku 15 itakuwa ni damu ya ugonjwa. Kwa hiyo ili ihesabiwe damu ni nifasi, huyo mwanamke aliyezaa baada ya kuzaa itoke damu kabla ya kuvuka siku 15. Sharti ya tatu, idha nqataa, pindi ikikatika damu ya nifasi, fayushtaratu alla yatakhallala baina ad-dami al-awwali wad-dami ath-thani naqa'un bimuddati 15 yawman, basi hushurutishwa ikikatika damu ni sharti ili ihesabiwe iendelee kuwa ni nifasi hiyo damu, ni sharti usije ukakaa kati baina ya damu ya kwanza na damu ya pili usafi kwa muda wa siku 15. Lau kwamba inatoka damu ya nifasi ikakatika, Akawa anakaa kwa muda fulani bila ya kutokwa na damu, ili damu itakayotoka tena ihesabiwe kwamba ni nifasi, huu muda aliokaa bila ya kutokwa na damu usiwe ni siku 15 au zaidi. Kwa hiyo lau atatokwa na damu, kwa mfano ametokwa na damu kwa muda wa siku 20, akakaa bila ya kutokwa na damu kwa muda wa siku 15, ndipo ikaja tena damu. Hii damu iliyotoka tena mara ya pili haitohesabiwa kwamba ni nifasi, bali hii itakuwa ni hedhi, na ikivuka siku 15 hiyo iliyotoka tena itakuwa ni damu ya ugonjwa. Fa in takhallala baina ad-dami al-awwali wad-dami ath-thani naqa'un, basi pindi ukikaa safi baina ya damu ya kwanza na damu ya pili usafi, bimuddati 15 yauman, kwa muda wa siku 15 akikaa safi baada ya kutoka damu ya nifasi na kabla ya kuvuka siku 60. Kwa mfano imetoka siku 20 akakaa tahara siku 15, baada ya siku ya 35 ikatoka tena damu, au akthar, au zaidi ya siku 15 kakaa tahara. Kwa mfano kakaa tahara kuanzia siku ya 20 mpaka siku ya 40 mathalan, ndipo ikatoka tena damu. Fadamu thani haidun, basi damu ya pili ni hedhi. Na kwa vile damu ya pili ni hedhi, basi ikivuka siku 15 hiyo itakuwa ni damu ya ugonjwa. Na kwa vile damu ya pili ni hedhi pia, basi ili iwe ni hedhi, masaa ya kutoka damu ya hiyo damu iliyotoka mara ya pili yafikie 24, kwa sababu uchache wa hedhi ni masaa 24. Sharti ya nne katika sharti za nifasi, ili damu ihesabiwe ni nifasi, alla yazida damu ala 60 yauma, isivuke damu, isizidi damu siku 60. Lau atatoka mwanamke na damu kwa muda wa siku 60, hii damu itakuwa ni damu ya ugonjwa, na haya masala yanaitwa masala ya istihadha. Anatakiwa ajijue anaingia katika hukumu gani miongoni mwa hukumu za huyu mwenye damu ya ugonjwa, ama atakuwa anahukumiwa kwa mujibu wa ada yake, ama atakuwa anahukumiwa kwa mujibu wa alivyokuwa anazibagua rangi za damu ambazo ni tano: nyeusi, yani maruni, yani damu ya mzee, nyekundu inaweza kuwa laiti au nyekundu ya kawaida, brown ama chocolate, rangi ya udongo ama chocolate, rangi ya njano, njano ambayo si laiti, na rangi kama ya mchanga. Hizi ndo rangi za damu. Anaweza akahukumiwa kwa mujibu wa rangi alizoona damu, na hili somo ni refu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam wa ahkam.
مقام رسول.